Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, nikiwa na matumaini ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama na umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ameweza kukubariki na uhai. Basi ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka hata kabla hatujaweza kuanza shughuli za siku ya leo. Karibu tukaweze kunyunyiziwa pamoja.
Asubuhi ya baraka, mtazamaji wangu, ambaye Mungu ametupatia, ametubariki nayo, ili tuendelee kunyunyiziwa manyunyu ya baraka. Asubuhi ya leo tutapata maneno ya baraka katika maisha yetu kutoka kitabu hicho cha Zaburi wa 139 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Biblia inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Tuombe. Asanti Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Tunakuomba ili liweze kututia nguvu, linene nasi kwa njia ya kipekee. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Asubuhi ya leo ningependa kunena neno ambalo linanena nasi, jipende. Mada yetu ama topic yetu asubuhi ya leo ni jipende. Tunajua hapo mwanzo kama vile niliponena, maneno ya vinywa vyetu yana uwezo. Na tukajua ya kwamba maneno ya kinywa changu yana uwezo. Unaweza kuwa unaishi maisha ya kutojipenda kwa sababu kuna mambo ambayo yalinenwa kwako. Kuna mtu alikutamkia neno na hilo neno unakaa nalo likisumbua moyo wako, ama unakaa na lile neno likikuambia kila wakati wewe si wa maana. Na hili neno ambalo tumelisoma hapa ni la kutusaidia kufuta mambo ambayo tumetembea tukiyaona, tukiyasikia, na yanatutia uoga, yanatutia hofu, yanatuweka mbali na hisia zetu. Tunakuwa tuko sawa na hisia zetu. Ninajisikia kwamba ni kama siko sawa kabisa. Na neno hili jipende, kutoka mahali ambapo tumesoma, huyu mwandishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anaongelelea yeye mwenyewe vile ambavyo anajielewa na vile ambavyo anajua Mungu alifanya kazi ndani yake. Na tunaona ya kwamba alielewa ya kwamba Mungu alimuumba. Kwa hivyo ni vizuri ujipende, kwa maana jambo la kwanza Mungu alikuumba wewe na alikujua hata kabla haujazaliwa. Mungu alikujua wewe. Hakuna mtu alikujua ukiwa tumboni mwa mama yako. Hakuna, hakuna. Hata mama hakukujua. Lakini Mungu alikujua. Akatekeleza kazi yake, mifupa ikakua ndani yako, nyama ikakua ndani yako. Kila kitu ukaunganishwa vizuri na Mungu. Jipende kwa sababu Mungu alikujua hata kabla ya mtu yeyote yule kukujua, hata ya kabla yako kujijua. Hilo ni jambo la maana katika maisha haya. Ndio uweze kujipenda, jua ni Mungu aliyekuumba. Jambo lingine, jua ya kwamba Mungu aliwaza juu ya kila sehemu ya mwili wako. Aliwaza kwanza. Na kwa upendo mwingi Akakufanyia ile tunasema kudesign, akafanya kitu kwa ustandi sana. Kwa ustandi wake yeye Mwenyezi Mungu akakuunda wewe. Rangi yako ni tofauti na mtu mwingine. Urefu wako ni tofauti na mtu mwingine. Ufupi wako ni tofauti na mtu mwingine. Hata nywele zako ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hivyo Mungu aliweza kwa upendo mwingi sana kukutengeneza kwa ustandi. Hivyo mbona unajichukia? Hivyo mbona unajiona ya kwamba wewe si wa maana? Maana tumeona wengi wamefikia hiyo hali na wakaanza hata kukaa maisha ya kujichukia. Wanakaa maisha ya kutojisikia ya kwamba mimi ni wa dhamana mbele za Mungu. Mungu alikuumba na yeye alikujua kabla ya mtu yeyote. Na pia kwa upendo wake alikuunda kwa ustandi mwingi. Na pia tunaona jambo la tatu, kwa umakini sana na kwa umakinifu mwingi, Mungu alikuchagulia utu wako. Kumaanisha nini? Kuna wengine ambao ni wa kufurahi furahi, wengine tu ni watu ambao ni sura ngumu, hawachekangi ovyo ovyo. Kuna watu wanasaidia, wengine hawawezi saidia. Wengine ni wanaongea ongea, wengine wananyamaza, na wengine wanakaa tu, huwezi muelewa, lakini yeye Mungu alimuumba hivyo. Kwa sababu Mungu aliweza kukuchagulia utu wako. Na kuna watu wanafikia mahali yanaanza kuchukia ule utu wake ambao Mungu amempatia. Cha maana ni maisha ambayo mimi ninaishi, ninaishi na watu vizuri na ninakaa katika malengo ya Mungu, acha mambo hayo mengine. Nafurahia jinsi Mungu alivyokuumba na ujipende. Shetani huja kwetu kwa njia nyingi sana na tuonyeshe sisi si wa maana, sisi sio wazuri. Wakati unafanya jambo na umefail ama umeanguka katika lile jambo, shetani anachukua nafasi ya kukukenjeli. Hapana. Jipende asubuhi ya leo mtazamaji wangu. Na ukijipenda kuna mambo hautajifanya. Hautajichukia. Hautajifanya mambo ambayo ni ya kuumiza moyo wako. Wengine unasikia mtu anasema alikasirishwa na mtu mwingine, ama maisha yamemsonga, akaenda kulewa pombe. Anaharibu ile kazi nzuri ya Mungu ambayo alifanya ndani yake. Wengine unasikia mtu anasema mimi niliambiwa si mrembo, hivyo sitawahi pata mume. La, sivyo. Wewe jipende na ujue ya kwamba kuna yule ambaye alikuumba kwa ustandi mwingi na kwa umakini mwingi sana. Wengine tunaambiwa mambo ambayo yanatupatia, shetani anakuja tu anatusumbua, anatupatia mambo ambayo yanatoa furaha yetu. Wewe mwenyewe unakaa maisha ya kutojipenda, unajichukia, na hiyo hali inaleta hofu ndani yako na unadidimia. Hata wengine wako katika masomo, anaona ni kama hawezi kitu shuleni. Ni vizuri ujipende na ujue ya kwamba unaye Mungu aliyekuumba na ana uwezo ndani yako na anaweza kukuwezesha, na ule uwezo tayari amekupatia. Kwa hivyo ni vizuri ujue kusikia tu mambo ambayo shetani ananong'ona kwetu, hiyo isikukere. Jipende wewe mwenyewe, na ukijipenda, hiyo kujipenda itakuwa sehemu yako ya ushindi. Na kama utachukulia maneno ambayo shetani atakunong'onezea siku kwenda ile ingine, hiyo pia itakuwa sehemu yako ya maisha haya. Utakaa maisha ya kutojifurahia na kutojipenda, kujiona ya kwamba wewe si wa maana, na utakaa maisha ambayo ni ya kudidimiza katika maisha yako ya kila siku. Hakuna jambo utafanya ufanikiwe, maana wewe mwenyewe hujipendi. Kwa hivyo tuache sauti ya Mungu iweze kufanya kazi ndani yetu, ili iweze kunyamasisha sauti ambazo tunakumbana nazo siku kuenda ile ingine. Kwa maana sisi tumeumbwa Kwa jinsi ya ajabu sana. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Jipende mtazamaji wangu na jifurahie, na furahia kazi zako ambazo unazifanya. Naendelea katika maisha ambayo yanakupendeza, yaani ndani ya Mungu, sio katika ulimwengu ule mwingine. Ulimwengu ule mwingine unaweza fanya mambo ya kuharibu, lakini ndani ya Mungu furahia mambo ambayo unapenda kuyafanya, moyo wako upate amani. Mungu akubariki na atubariki sisi sote kupitia neno lake. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo limetuhimiza tuweze kujipenda. Ni kweli ulimwengu una mambo ambayo siku kwenda ile ingine tunajiona sisi si wa maana, hata sisi sio kitu, lakini neno lako limetutia nguvu ili tuweze kujipenda zaidi. Tunakuomba Mungu utusaidie kupitia hili neno, tujue ya kwamba wewe ulituumba, ulituumba kwa ustadi mwingi, ukatuchagulia vile sisi tutakuwa. Asanti kwa maana hakika utatenda mema kupitia hili neno ndani ya mioyo yetu. Tufuatilie siku yote kupitia hili neno, tutie nguvu kupitia hili neno, tusimamishe kupitia hili neno. Tunapokumbana na mambo ambayo yanatukera, tukumbushe ya kwamba ni vizuri kujipenda. Katika hali ya ugonjwa, katika hali ya uzuri, katika hali yoyote ile, tukumbushe kujipenda. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Jipende. Mungu pia anakupenda, pia nawe jipende. Ni siku ambayo kuna ndugu zetu ambao huwa wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awatembelee na Mungu awe pamoja nanyi. Na pia wewe mpenzi mtazamaji, mahali ambapo utaweza kushinda ukiwa, Mungu awe pamoja nawe, Mungu akulinde na Mungu akaweze kutembea pamoja nawe. Neema yake na ikutoshe. Shalom.